Habari ndugu wapendwa watazamaji wa Bienve TV, kwa majina naitwa Shakazulu Mina Mbuyega, mwendeshaji wa kipindi cha Home Vibe. Nyuma ya kamera yupo Isaac Ndikumana. Hapa nipo B1 mitaa ya Migos Africa, na kama kawaida mnajua kipindi chetu cha Home Vibe waga tunauliza maswali, na tukiuliza maswali mtu akipatia jibu basi waga tunamwachia kifurushi. Natumaini kwamba maswali ambayo nimeandaa siwezi nikarudi na vifurushi nyuma, watakuwa tayari kuyajibu na kuyapatia pia, si ndio jamani? Habari zenu kwanza, mko freshi? Nahisi kwamba mtakuwa tayari kujibu maswali yangu ambayo nimeandaa kwa siku ya leo, na nahisi kwamba sitorudi pia na vifurushi ambavyo nimeviandaa kwa ajili yenu, si ndio? Haya, naanza na swali la kwanza, labda ambaye atakayekuwa tayari anaweza akanyosha kidole nikamfuata alipo basi. Upo tayari? Haya. Sawa. Swali langu linasema hivyo, sawa? Linasema hivi. Kuna geti, kuna mlinzi ambaye analinda pale mtu asivuke. Endapo ukivuka ama ukikabilia kufikia ile geti, kuna kengele ya kumshtua kwa sababu anapenda kulala sana. Utatumia mbinu gani ili uvuke ile geti? Anapenda kusinzia, lakini mtu akipita ama akikaribia geti waga alarm inalia. Sasa kuvuka wewe ili usirudishwe nyuma, utatumia mbinu gani? Narudia swali vizuri ili mpate kuelewa, si ndio? Kuna mlinzi, kuna geti, si ndio? Kuna mlinzi, kuna geti. Mtu akitaka kuvuka yule mlinzi waga anamrudisha nyuma, lakini waga anapenda kupitiwa sana na usingizi. Kinachomsaidia pale ni alarm ambayo inalia. Akifikia pale geti inalia, hata ukivuka lakini italia na ataamka atakurudisha nyuma. Ili uvuke utatumia mbinu gani? Unajitambulisha afu baadaye unajibu.
Oa, my name is Classic Controller.
Sasa.
Upande wangu mie nitakamata jiwe tu hili nastua, nikigonga pale kule kengele ile. Nishafeli. Nishafeli.
Kwamba ikigonga kengele labda kengele itaharibika.
Usho da sehemu talia kengele.
Sasa hapo na kengele yenyewe sio ni alarm, sio kengele. Alarm.
Alama inaweza kuwa kengele pia. Imradi tu ni kitu cha kumshtua mtu aamke. Ndio alama. Chemsha bongo unafikiria, si ndio? Unafikiria. Hakuna mtu mwingine akusaidia? Hakuna kusaidia. Kwa swali la kwanza kifurushi kinaondoka, si ndio? Swali langu la pili ni jepesi. Labda kwa mtu ambaye amepitia hata kwenye elimu kidogo nahisi itakuwa ni rahisi sana. Afrika tuna nchi nyingi sana, lakini kuna nchi ambayo inafanana mji mkuu wake unafanana jina na nchi. Kwa mfano tuseme kama Burundi, mji mkuu unaitwa Burundi, lakini ni mfano. Hebu niambie nchi gani Afrika inafanana jina na mji wake mkuu? Ngoja nianze na jamaa. Unajitambulisha afu baadaye unajibu.
My name is naitwa Scott aka Mr. Walupala.
Tunaangalia kamera kabisa.
Jibu yenyewe yani hiyo nchi ni Burundi.
Nimetoa mfano mimi usifu. Tunajua mji mkuu wa Burundi si Bujumbura jamani. Brazo, una lolote? Hamna.
Labda mimi na lolote.
Haya.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Arjuni. Na hiyo nchi inaweza ikawa Mali.
Hapana.
Nimekosea.
Nahisi kwamba mji mkuu wa Mali utakuwa unaitwa Bangi, si ndio? Unaitwa Bangi. Huyu unahisi atakuwa ni mwanafunzi, huenda labda ikawa swali jepesi kwake. Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Stani. Hiyo nchi inaitwa Algeria.
Hapana. Tofauti kidogo tu. Jitahidi tena, fikiria.
Algeria ina nani yake mji wake mkubwa unaitwa Algeria.
Sawa, ni Algeria na Algeria kuna kidogo hapo. Hapana. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Jean. Mji mkuu wa Djibouti nilikuwa fikiria
Asante sana. Jamani, makofi, amepatia. Ameweza kabisa. Hebu waambie tena wasikie vizuri.
ni Djibouti.
Djibouti sio Egypt, Djibouti kuna nchi inaitwa Djibouti, ndio mji wake mkuu unaitwa Djibouti hivyo hivyo. Kwa hiyo nimepata mshindi wa swali langu la pili. Na swali la mwisho ambalo naenda kumalizia pia, ina maana kifurushi subiri, tukimaliza kipindi basi tunakuachia kifurushi chako. Swali langu la mwisho linahitaji watu wawili tu. Endapo wawili wakishindwa basi nitaongeza bonus ya mtu mmoja. Swali rahisi sana.
Niambie, kuna kitu ulisoma hata shuleni kinaitwa virgule, si ndio? La virgule, eh? Kwa Kiswahili inaitwaje?
Mkato.
Asante sana. Makofi jamani. Asante. Asante sana kutokea mitaa ya Migos Africa B1. Mwendeshaji wa kipindi kwa ni mimi Shakazulu Mina aka Mbuyega, na nyuma ya kamera ikuwepo ni Kabaisa. Lakini katika maswali matatu wamepatia maswali mawili. Swali la kwanza ndio wameshindwa pia, na nataka nitoe jibu lake endapo kesho wakikumbana na hili swali wasije akashindwa tena. Ina maana kuna mlinzi, kuna geti pia, na mtu akitaka kuvuka pale must arudishwe nyuma, na yule mlinzi waga anapenda sana kulala, na ukifika pale getini ama ukivuka geti kuna alarm pale zinalia, must utarudishwa nyuma. Sasa unatumia mbinu gani katika kuvuka hilo geti? Ni kwamba unasogea pale kama amesinzia, unaweza kuvuka amesinzia, lakini alarm italia ili urudishwe nyuma. Kwa hiyo ukishavuka ile geti utarudi nyuma kama vile unataka upite. Akishaamka ataona kama unarudi, atakwambia rudi nyuma, afu ndo utaendelea na safari. Asante sana, hilo ndo jibu la swali langu la kwanza kutoka B1. Kama kawaida Bienve TV, msisahau kushare, kusubscribe YouTube channel yetu, endapo tukiweka kila kitu tukiupdate, mwe wa kwanza kupata habari kutoka Bienve TV. Asante sana.